La kwanza ambalo nataka nianze nalo, nataka nianze kwa kuwapongeza sana ndugu zangu wana ATAPE wote. Pongezi yangu inaanzia kwenye kubuni na kutekeleza jambo hili la kuwakusanya wanataaluma na wajasiriamali ndani ya kanisa na kuwafanya watu hawa walete mchango wao kwenye ujenzi na ustawi wa taifa hili, kwenye kwenda kuongeza nafasi za ajira na kupunguza umaskini wa watu wetu. Ni jambo kubwa sana, hongereni sana. Nataka nidiriki na kusema kwamba ninyi ni kati ya madhehebu machache sana, kama sio pekee hapa nchini kwetu, ambao mmekuwa na uwezo wa kuwakusanya wasomi waliopo ndani ya kanisa na wajasiriamali ili watoe mchango wao chanya kwa taifa letu. Mngeweza kuamua kila mmoja abaki na lake nyumbani kwake, mwenye digrii yake, mfanyabiashara, mjasiriamali akakaa nalo huko. Lakini ninyi mliona umuhimu kuwakusanya kwa pamoja, na mkiamini kabisa kwamba kwa umoja wao watasaidia sana kuleta mabadiliko hasa kwenye nyanja ya kiuchumi. Lakini wakati huo huo wakiendelea kumtukuza na kumsifu Mungu kupitia ibada na makusanyiko kama haya, ambapo pia mnapata nafasi ya kusikiza mahubiri na kukumbushwa pia kuendelea kumtukuza na kumsifu Mungu wetu. Kwa ni jambo la kipekee na la kuigwa, na ningependa nichukue nafasi hii kuyaomba madhehebu mengine nchini Tanzania kuiga mfano huu mzuri wa kanisa la Adventista Sabato. Na hii hasa ndiyo maana ya kuonyesha kwamba watu wana mchango kwa taifa lao. Digrii yako, umahiri wako kwenye biashara hauna maana kama huwezi kuleta mabadiliko katika jamii. Hauna maana. Yaani ukijisifia wewe ni mfanyabiashara mkubwa alafu hujawahi kuwasaidia wenzako wengine wakapiga hatua, hauna maana. Kuwakusanya hivi pamoja ni kushare experience pia. Mnajifunza kutokana na watu. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mna watu wengi potential ambao ni advantage pia. Kuna watu wanatamani apate nafasi ya kumsogelea Jaji Magoiga, ya kumsogelea tu, lakini wewe uko naye, unafaidikaje naye? Unamfurahia tu kumsoma kwenye magazeti? Balozi Mpoki alikuwa katibu mkuu wetu, alifanya kazi nzuri sana Wizara ya Afya, lakini ninyi mmenufaikaje? Kwa mkijikusanya pamoja inaleta maana kubwa, na ndio maana mimi nafurahia sana ili wazo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili wazo in the first place tunaanza kwanza kwa kulifurahia kwamba mmefanya jambo zuri sana kujikusanya pamoja. Ingawaje kama alivyosema mkuu wa mkoa, miaka 20 ile na kilichopo basi viendane. Nilikuwa naongea na baba askofu mkuu hapa, nakushukuru sana kaka yangu Laban kwa maelezo yako, na ndio maana nilikuita mara mbili nikakuuliza ili nipate takwimu sahihi. Alivyoniambia kwamba shughuli zote za ATAPE kwa maana za ujasiriamali zina kiasi cha fedha kwa maana ya ukwasi wa bilioni 1.2. Sasa nikaiangalia katika miaka 20, mimi nitafurahi mkienda mbali zaidi ya hapo. Na hiyo ndio itakuwa heshima ya kuwakusanya pamoja wanataaluma na wajasiriamali. Lazima tuonyeshe utofauti. Baba Askofu Lekundayo alikuwa ananiambia wenyewe kule kwenye jimbo moja tu, nafikiri jimbo moja au mawili, wana mizinga ya nyuki zaidi ya 3,000. Lakini ninyi ATAPE wakati mmesema ya kwenu ilikuwa haizidi 200.
Sasa hizi ni changamoto pia ambazo lazima tuzifanyie kazi. Lazima umri wetu, kwa maana ya muda ambao ATAPE imeishi, na mafanikio yaendane. Mimi ni mmoja kati ya waumini wa watu ambayo wanaamini katika mambo makubwa sana, hata kama katika macho ya binadamu tunaona kwamba hayawezekani, lakini anzisha. Kwa hiyo nawapongeza, lakini nawatia joto pia ya kwamba mnalo jukumu la kufanya ili kuweza kufika mbali zaidi, na hii inawezekana. Ninyi mna mtaji wa watu tayari, hamtafuti watu, mna mtaji wa watu serikalini, mna mtaji wa watu wafanyabiashara, mna mtaji wa watu wenye maono, mna mtaji wa watu wenye fikra. Unahitaji nini zaidi ya hapo? Kwa tutafurahi tukuona mnakwenda mbele zaidi kutoka hapa mlipo. Tuone mabadiliko. ATAPE hii ikatafsiri kivitendo ule ujasiriamali na wanataaluma ukaonekane kwenye vitendo. Mmefanya kazi nzuri, lakini mkafanye zaidi ya hapo. Moja ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitukabili sisi, changamoto kubwa kabisa, ni kukubali nafsi ya kushindwa kabla ya kuanza kufanya jambo. Watu wengi, naamini hata ninyi ambao mpo hapa, asilimia kubwa huwa mna mawazo mazuri sana, lakini mkishamaliza kufikiria mawazo yenu huwa mnajiuliza kwamba sijui kama nitaweza, sijui kama nitaweza, inaishi na hautaweza. Mwanafalsafa mmoja kutoka Mexico anaitwa Fernandez Henachez. Yeye anasema ulimi unaumba. Ukisema wewe hauwezi, hata wakija mamilioni kukuambia unaweza, hautaweza. Kwa sababu nafsi yako imeshakubali kwamba wewe hauwezi. Lakini ukijiambia unaweza, hata ukipingwa na mamilioni, mandhari nafsi yako imekubali kwamba unaweza, ni rahisi sana kuweza kufikia mafanikio. Nataka niwatie shime wana ATAPE. Aliyoyasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa anawaamsha na kuwatafakarisha ya kwamba mna uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya hapa. Anakubali kazi yenu, anaielewa kazi yenu, lakini mimi pamoja na yeye tunatamani tuone mnafanya vikubwa zaidi ya hapa. Ziko fursa nyingi sana, lakini mna take advantage ya fursa hizo vipi? Ninyi ni wataalamu, wanataaluma. Mmewahi kufikiria kuanzisha benki siku moja? Mmewahi kufikiria? Ninyi mna mtaji wa watu. Lakini pia hata kwenye sensa tu, makanisa haya yametapakaa nchi nzima. Hivi hamwezi kuwa mna Agapetel kama ilivyo Zantel, kama ilivyo Tigo na Vodacom, na waamini wenu ndo wakawa wa subscribers wa kwanza kununua kadi, ili kesho na kesho kutwa mkikutana msimsumbue mkuu wa mkoa tena kuwaombea ng'ombe 12. Mwe mna uwezo tu kulipana posho Agape. Haya yanawezekana, lakini lazima tukatafakari upya. Mimi nitafurahi nikiona mnakwenda kwa kasi zaidi ya maendeleo ya dunia ya leo. Ndio maana nilisema ya kwamba nimeanza ku appreciate wazo, lakini nendeni mbali zaidi. Mimi nawaona ninyi mbali zaidi. Ninyi sio wa hapa. Ninyi sio wa hapa. Mna uwezo wa kwenda mbali zaidi. Na ndugu zangu, mimi huwa na msemo wangu ambao unapenda kuurudia mara zote. Mwanadamu anaweza kuzaliwa masikini kwa sababu haumchagui wa kumzaa, lakini kufa masikini kujitakia. Nitarudia tena. Mwanadamu anaweza kuzaliwa masikini, lakini kufa masikini ni kujitakia. Mandhari Mwenyezi Mungu amekujalia hekima, busara, nguvu, maarifa, na ukawa unamkiri yeye na kumwogopa yeye, ukawa una hofu naye, una rahisi sana kufikia mafanikio. Lakini pia tufanye kazi, tujitume katika malengo yetu. Walatini wana msemo wao mmoja, Wanasema labor omnia vincit, kwamba labor conquers everything. Ni kazi tu. Na ndio maana hata rais wetu mpendwa anatuambia hapa kazi tu. Yaani ni kazi tu, hakuna uchawi. Hakuna uchawi. Kila jambo lina muda wake, kila jambo lina namna yake kuweza kufikia mafanikio. Mtoto mdogo anayependa mpira wa miguu hawezi akasema anapenda sana kuwa kama Ronaldo kama hajawahi hata kupiga danadana. Yaani lazima uanzie sehemu. Hivi vitu haviji tu. Ingekuwa hivyo mambo marahisi hivyo, kila mtu angekuwa na uwezo wa kufanikiwa. Lakini lazima tuanzie sehemu. Kwa ninyi ATAPE mna sehemu ya kuanzia. Napongeza kwa uwekezaji mlioufanya, lakini nendeni mbali zaidi. Miaka 20 yenu, kwa sifa zenu, kwa umahiri wenu kwenye biashara, ujasiriamali, kwa taaluma zenu, haifanani na maendeleo ambayo mmeyapata katika miaka 20. Kule lugha ya mtaani sio lugha ya kanisa, inasema ni kuwatia njaa, nawatia hasira. Nawatia hasira ili muone mna sehemu mnatakiwa mfanye muende mbele zaidi. Lakini nawatia hasira huku nikifurahi kwamba ninyi ni kati ya madhehebu machache ambao mko well organized, hasa katika mfumo huu wa kuwakusanya wanataaluma. Ndugu zangu wana ATAPE, naamini kabisa mmeanza vizuri. Kilichobaki kidogo tu ambao naamini uongozi wenu chini ya Laban na mwenyekiti mtaifanya kazi hii vizuri, ni sasa kuziangalia fursa zilizopo katika mazingira yanayotuzunguka. Fursa hizo tuzifanye ziwe sehemu ya kuikuza ATAPE yetu, na ATAPE hii ikakuwa kitaifa na kimataifa, na inawezekana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza kuhusu kiwanda, na hicho kiwanda moja kati ya wadau wanatoka ofisini kwangu, ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ambao ni sehemu ya mradi huu mkubwa kabisa, ambao mkuu wenu wa mkoa jambo hili limeanzia kwake. Nataka nirudie maneno ya Mheshimiwa Rais. Simsifii kwa sababu ni rafiki yangu, nimetoka naye mbali, lakini nasema kwa sababu ni ukweli. Ni kati ya wakuu wa mikoa wachache sana ambao matumizi ya ubongo kwake ni asilimia kubwa zaidi kuliko kiungo cha mdomo. Hasemi sana, anatenda sana. Anajua kuchangamkia fursa. Mtaona kuanzia leo mimi nikifungua hapa, mtaona orodha ya viongozi ambao watakuja baada ya mimi kuondoka hapa. Hivi tu haviwezekani hivi hivi tu jamani. Ratiba zimebana, lakini watu wako tayari kuacha kwa sababu ya aina ya kiongozi mlionaye. Sasa yeye ana maono sana. Aliuangalia mkoa wa Simiyu, ninyi ndio wazalishaji wakubwa wa pamba. Alafu pamba hiyo inabaki hivyo hivyo ilivyo. Na yeye akaona hii ni fursa ya kipekee, akaja kutuconvince sisi. Akaenda NHIF, akaja WCF kwamba njooni mjenge kiwanda Simiyu, na hapa ni kati ya maeneo machache ambako upatikanaji wa ardhi kwa uwekezaji hauna vikwazo na hakuna bureaucracy yoyote katika mkoa huu, na ndio maana wawekezaji wengi zaidi wanaendelea kuvutika kuja hapa. Kwa hiyo akawaambia njooni mjenge Simiyu. Zaidi ya bilioni 40 zinakuja kuwekwa hapa. Kinajengwa kiwanda hapa kikubwa ambacho kitatoa ajira za moja kwa moja zaidi ya 300, lakini Ajira zisizo za moja kwa moja zaidi ya 5,000. Sasa kiwanda hicho kinakuja kujengwa hapa na bidhaa yake kubwa itakuwa pamba. Hivi hapo wana ATAPE, mnataka mtu aseme nini zaidi ya ninyi kufanya mambo yafuatayo? Na bahati nzuri mpo hapa leo, na mkuu wa mkoa kwa mamlaka yake nafikiri unao uwezo wa kuyasema baadhi ya maneno hapa roho zao zikapona, hasa katika eneo la ardhi. Hamuoni hii ni fursa kabla mjaondoka hapa mkamwambia mkuu wa mkoa, wakati kiwanda chako kinaanza kujengwa, sisi tungependa tupate eneo la uzalishaji, sisi tuanze kwanza. Yaani muwe kama Bakhresa. Mimi nampenda sana mzee Bakhresa. Mzee Bakhresa anaanza kuchukua shilingi 50 yetu mpaka mamilioni yetu. Ana mpaka nazi za kwenye pakti za shilingi 50. Ana ndimu za kwenye pakti. Yaani kuanzia shilingi 50 yako anayo. Nataka ninyi ATAPE kwenye huu mradi mwanzie kwenye kila kitu kiwe cha kwenu. Yaani kama mnaweza kulima mkalime pamba, muilete kiwandani. Kama kuna uwakala muchukue uwakala. Lakini kama kuna kutengeneza t-shirt sijui na nini kwenye pamba hapo mfanye. Hiyo ndio itakuwa maana ya tukio hili kubwa kufanyikia hapa Simiyu. Lazima muache alama. Lazima muache alama. Kwa ndugu zangu, niliona mimi niyaseme haya. Mtafurahi. Mtafurahi nikiona mna take advantage ya fursa hii. Mtauliza jambo hili kubwa sana. Tutaanzaje? Mitaji tunafanyaje? Chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ambao mimi nahudumu, tuna baraza la uwezeshaji wananchi kiuchumi ambalo lina mifuko zaidi ya 19 inayotoa mikopo na ruzuku. Mifuko hii ukiunganisha pamoja ina ukwasi, kwa maana liquidity ya 1.2 trillion. Tuna mifuko 19 ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Anzeni afu mtuletee tushindwe sisi, lakini msishindwe nyinyi kwa kushindwa kuanza. Sijui kama mnafahamu kwamba kuna mfuko mmoja unaitwa TFF, Tanzania Forest Fund. Wenyewe hautoi mkopo, unatoa ruzuku ya kuanzia milioni 5 mpaka milioni 50. Wewe masharti yake ni wewe una eneo, unatunza miti na mazingira, na wanakupa na mizinga 50 ya nyuki ya kuanzia. Huu ni mmoja kati ya mifuko 19 ambayo iko chini ya ofisi yetu, ofisi ya Waziri Mkuu. Sasa ndugu zangu, mimi nimewapenda bure kabisa. Basi mtumie hata fursa hii ya uwepo wangu hapa. Pale nje nimewaambia kwenye banda la ATAPE, ile SACCOS nimemwagiza muhusika akienda Dar es Salaam aende Wizara ya Fedha akamuone mtendaji mkuu wa mfuko unaitwa Self, ambao wanaweza kuwasaidia kuongeza mitaji mkaenda mbali zaidi. Ndugu zangu wana ATAPE, nataka nimalizie eneo hili ambalo linawahusu kwa kuwapa mifano miwili ya vijana wawili. Mimi katika ofisi yangu nashughulika na masuala ya kazi, vijana na ajira. Lakini na vijana wawili huwa napenda kuwatolea mfano kwa watu katika namna ya kuwaamsha watu tu waone fursa zilizopo. Wa kwanza ni binti mmoja anaitwa Hadija. Amesoma chuo cha Mtakatifu Agustino Mwanza. Ana umri wa miaka 27 hivi sasa. Alivyohitimu chuo kikuu akaenda Iringa akatafuta mashamba.
Akaanza kufanya kilimo cha mboga mboga. Akaanza na kitalu nyumba, kwa maana greenhouse, kwa kutumia neti za kulalia hizi. Ameanza kwa ugumu huo. Lakini yule binti alikuwa anajua anachokifanya. Akaanza kwa ugumu huo, akaanza ku advance, akaenda akapata greenhouse, analima kilimo cha maharage machanga. Hivi sasa ninavyozungumza, yule binti amekuwa na ameajiri wakina mama, wakina baba na vijana ambao anawalipa mshahara wa moja kwa moja, wako 262, ambao wao kazi yao ni wanamsaidia kulima maharage machanga kupitia kwenye pack house yake, alafu yeye ananunua kutokea kwao. Yule binti amepata bahati ya kuwa na masoko Ireland, Netherlands, Denmark na Uingereza. Anahitajika kupeleka tani 10 za maharage machanga kwa wiki. Amezidiwa na oda, mahitaji yamekuwa makubwa. Hivi sasa tunaanza kuwa convince vijana na wakina mama na wazee, tuwawezeshe waanze kulima yale maharage machanga pale Iringa, ili yeye anunue kutokea kwao, kwa sababu yeye ana soko la uhakika. Lakini mimi kama naibu waziri na kijana mwenzake nilifarijika sana, nikamtembelea kwenye pack house yake. Nilipofika pale nikamsaidia kumuunganisha na balozi wa Marekani kupitia shirika la misaada la Marekani. Miezi miwili iliyopita tulimkabidhi cheki ya shilingi milioni 290 kwa ajili ya kupanua kilimo chake. Lakini pia Benki ya Dunia, mtaalamu wao alikwenda pale Iringa kumtembelea, na wanafikiria watamwezesha ruzuku, sio mkopo, ruzuku ya takriban shilingi milioni 700. Na ninavyozungumza na ninyi, amerudi juzi kutoka Marekani kupitia mimi kumuunganisha kwa balozi. Alikwenda nje Marekani kwenda kujifunza na kukutana na wajasiriamali na wafanyabiashara wakubwa waliofanikiwa Marekani, na kule pia ametengeneza network, na ananiambia hivi sasa ndani ya muda mfupi atakuwa mtu tofauti kabisa. Huyu ni binti mwenye umri wa miaka 27, akiwa peke yake ameweza kuyafanya haya. Ninyi ATAPE mlio wengi mnashindwaje? Naamini hamshindwi, na nafsi hii msikubali kwamba mkashindwa. Wa pili yuko hapa hapa, yuko miongoni mwenu. Wa pili yuko miongoni mwenu, anaitwa Chobo, yuko mkoa wa Mwanza. Chobo yeye siku moja akiwa kwenye ndege anakwenda Nairobi, kwenye siti ya ndege akakaa karibu na mtu. Maki nao muhimu sana ndugu zanguni, mkiwa mnasafiri tengenezeni mahusiano, usikae kama bubu. Amekaa kwenye ndege, amekaa na mtu, katika kuzungumza, unaitwa nani, unakwenda wapi? Akasema mimi ni mkurugenzi wa moja ya migodi mikubwa hapa kanda ya Ziwa, nakwenda Nairobi kwa ajili ya kwenda kupress order ya nyama ya mgodini. Chobo akamuuliza, yani wewe ndo unakwenda Nairobi, kwa nini mimi sifanye kazi hiyo? Akamwambia unaweza kuifanya? Akamwambia mimi naweza. Akapata kazi kwenye ndege ya kusambaza nyama kwenye mgodi. Akaanza kuwasambazia nyama kwenye mgodi. Siku moja akiwa Sirari Tarime, akaona ng'ombe wengi wanavuka mpaka wanakwenda Kenya, ikamuuma sana kama Mtanzania. Akasema, hivi kwa nini sasa wale ng'ombe na ile nyama wanayochukua Nairobi, kumbe ni ng'ombe wanaotoka Tanzania Sirari pale Tarime, kwa nini nisiwachinjie huku huku? Akaenda kukopa benki. Akakopa benki fedha nyingi tu, akaanza kununua ng'ombe hapa, anawachinjia hapa. Sasa hakuwa na mashine za kutosha za kisasa.
Kwa katika kuchakata ule mzigo wa kwanza, aliuchakata kwenye kigogo. Mzigo ukaingia particles. Kwenda mgodini walivyoupima, wakaambia huu mzigo hatuwezi kuuchukua, una vimbaombao. Kwa wakaukataa mzigo wote, na ulikuwa ni fedha ya mkopo, mzigo wote wakaukataa. Na yeye alikuwa amejikusanya kanunua mzigo mkubwa zaidi. Akarudi na ile nyama akaenda kuigawa kwa mamalishe sokoni bure. Akaenda kuigawa bure ile nyama. Akasema mimi nina dhamira, naamini Mungu atanisaidia. Siku moja akakaa akaona kuna shindano la mjasiriamali kijana wa Afrika. Shindano ambalo lilikuwa liko chini ya hayati Dr. Kofi Annan aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Akaomba kati ya vijana 22,000 Afrika walioshindanishwa, yeye akawa wa pili. Akashinda dola 800,000 sawa na bilioni 1 na milioni 600 kwa wakati huo. Akaichukua ile fedha akaenda nayo Uturuki. Akamwambia mimi nataka niwe na kiwanda kikubwa cha nyama. Alipofika Uturuki wakamwambia hamna kiwanda cha bilioni 1. Akamwambia naomba niwaachie hela. Akaacha hela Uturuki. Akaja huku akaanza kuwashawishi ndugu jamaa na marafiki kwamba mimi nina ndoto ya kuwa na kiwanda na kule fedha nyingi zaidi inahitajika, ikiwezekana tukusanye mashamba yetu, hati zetu, nikapate mkopo ili jambo litafanikiwa. Hakuna mtu alimwamini. Walimuona ni kama mtu ambaye anapoteza muda. Benki ya Equity wakampatia mkopo, akaenda kulipa kiwandani Uturuki. Amefunga kiwanda hivi sasa pale Sagara. Usagara. Ndio kijana pekee mwenye umri ambao hujafika miaka 40, chini ya miaka 40, anayemiliki kiwanda cha bilioni 8. Na ndio kijana pekee kwa Afrika Mashariki na Kati mwenye mitambo ya kisasa ambako pale kwake ng'ombe anachinjwa huku anacheka. Hivi sasa kama mliona Bombardier alipokuja mara ya kwanza katika uwanja wa ndege pale Mwanza, ameanza kusafirisha mizigo mikubwa ya nyama kwenda Uarabuni. Amepata soko la uhakika na Bombardier anakuja kila wiki hapa kupakia nyama. Ni kijana ambaye hajafikisha umri wa miaka 40. Nimeyasema haya makusudi kabisa ili sisi ATAPE tuangalie nafasi yetu na tuone namna ya kuweza kufikia mafanikio na malengo yetu. La pili na la mwisho katika hotuba yangu, ndugu zangu wa ATAPE, mlichokifanya kama serikali tunakiunga mkono 100%. Ukisoma kwenye mpango wa pili wa maendeleo wa taifa hili, inazungumza uchumi wa viwanda na maendeleo ya watu, lakini focus yetu kubwa ni kuwapunguzia watu umaskini na kutengeneza nafasi za ajira zaidi. Ninyi kwa umoja wenu na kwa wazo lenu mnakwenda kuiaddress hayo. Nikiambiwa leo niwataje watu wachache mnaounga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa vitendo, niko tayari kusimama kwa sauti ya kupaza kabisa kwamba ninyi ni wamoja wao. Mnaisaidia serikali kutengeneza nafasi za ajira, mnatusaidia kupunguza umaskini. Mngeweza kuamua kuacha tu kila mmoja akafanya lake, lakini mmejikusanya kwa nia njema kabisa. Na nia njema hii Mungu atusaidie, aishi katikati yetu, tuende tukafikie malengo na mafanikio makubwa zaidi, ili ATAPE hii ipate heshima kubwa zaidi. Mipango ya serikali ni ya uchumi wa viwanda.
Na uchumi wa viwanda maana yake ni nini? Na sisi tunamuungaje mkono Mheshimiwa Rais na serikali yake kwenye uchumi wa viwanda? Ni kutokuwa waangaliaji tu, lakini pia tushiriki moja kwa moja. Kama kanisa tunao nafasi ya kufanya hivyo. Niwaombe na ninyi muunge mkono falsafa hii ya serikali ya awamu ya 5 ya uchumi wa viwanda kwa kushiriki moja kwa moja kwenye uchumi wa viwanda. Tukisema uchumi wa viwanda hatumaanishi majengo makubwa yenye mitambo mikubwa na moshi kufuka. Sio maana yake hiyo. Ukilima pamba hapa Bariadi kupitia ATAPE, pamba ile ikienda kiwandani kuongezewa thamani, umeshiriki uchumi wa viwanda. Kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa backward and forward linkage, kwamba lazima kuwepo kuna bidhaa inayozalishwa na mwishoni inachakatwa na bidhaa ya mwisho ipatikane. Kwa niwaombe ndugu zangu wa ATAPE na kanisa kwa ujumla, tuingie tushiriki kwenye uchumi huu wa viwanda. Tuingie moja kwa moja kwenye uchumi huu wa viwanda. Tuiunge mkono serikali yetu. Juzi nilikuwa naongea na vijana wa vyuo vikuu, nikawa nawaambia asilimia kubwa ya vijana wenzangu tukiwa vyuoni huwa tuna ndoto nyingi sana. Cha kwanza, huwa tunaamini maisha mazuri ni automatic. Yaani ukitoka na degree yako tu wewe una maisha mazuri. Huwa tunaamini hivyo. Lakini pia kuna maisha ambayo huwa tuna imagine tungependa kuyaishi. Na moja kati ya jambo kubwa ambalo kila mtu anapenda aanze nalo ni hasa kwenye usafiri wa gari. Yaani ili uonekane degree yako imekusaidia ya kwamba na mimi nikirudi nyumbani watu wanione mimi ni mtu kidogo kati ya watu. Lakini lazima tubadilishe fikra na mitazamo yetu. Nitawapa mfano mdogo tu. Kijana kaajiriwa na benki ya CRDB. Jambo lake la kwanza ni kuchukua mkopo. Na mkopo anakwenda kununua Harrier ya milioni 27. Ndio ukweli. Ili watu wajue sasa degree imenisaidia, kazi imeanza. Gari ni liability, linahitaji service. Siku hizi hamna motor vehicle license, lakini bima. Lakini na mafuta kila wakati ni liability. Mwezi huo wa gari akishanunua ukiisha, mwezi unaofuata akienda kuangalia kwenye mshahara wake anakutana na 165,000, alafu hiyo ni tarehe 31, zimebaki siku 30 aikute tarehe 31 nyingine. Hivyo huyu kijana hataacha kufanya vitendo vya rushwa, hatajiingiza kwenye mambo tofauti tofauti ili aweze kufidia ugumu wa maisha hapo katikati. Kwa atajikuta mwisho wa siku anaharibu hata career yake. Lakini sisi tumekuwa watu wa kupenda kuwapendezesha watu katika macho yao wanadamu wenzetu. Hela hiyo hiyo ya milioni 27 una uwezo wa kuleta mabadiliko. Ukienda wakati wa maonesho ya Sabasaba katika viwanja vile Dar es Salaam, kuna kampuni pale zimekuja za Kichina ambazo zinauza mashine na mitambo kuanzia milioni 5 mpaka bilioni. Kiwanda cha toothpick cha small scale ni dola 10,000. Yaani milioni 23 una kiwanda chako cha toothpick. Fikra zetu na mitazamo yetu ibadilike. Haya, una Harrier ya milioni 27, lakini msongo wa mawazo, yaani una gari ambayo hauna furaha nayo, alafu bado message za baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba. Kwa lazima tubadilishe fikra na mitazamo yetu.
Na ninyi viongozi wa dini mtusaidie kutubadilisha fikra na mitazamo yetu. Mkuu wa mkoa hapa alikuwa anaongea jambo la kuhusu hospitali. Ndugu zangu Wakristo wenzangu, hazina yetu ipo wapi? Hazina yetu sio duniani. Hazina yetu ni mbinguni. Ukisoma katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 11 mpaka wa 19, wakati Yesu akipita katika miji ya Samaria na Galilaya, alikutana na wale wakoma 10 ambao walihitaji utakaso. Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani wenu na mtatakasika. Katika wale 10 walipoenda kujionyesha wakatakasika, 9 hawakurudi, mmoja akarudi. Yesu akauliza, wale kenda wengine wako wapi? Wale kenda wengine wako wapi? Hivi sisi wa Kristo, shukrani yetu kwa Mungu ni ipi? Anakulaza sehemu nzuri, amekupa maarifa, afya, kipato. Hivi Mungu unamshukuru kwa jambo gani? Hivi hii swala la hospitali sio sehemu ya shukurani? Wakristo wa leo ni Wakristo ambao tunapenda utukufu katika macho ya wanadamu wenzetu. Mkienda kwenye vikao vya send off, harusi, kitchen party, huwa mnazikimbilia sana hizi mic mbele ya watu wakuone. Mimi na familia yangu tutachangia shilingi 500,000 kwa ajili ya jambo hili. Lakini kwa ajili ya usiku mmoja tu, usiku mmoja tu ambao ukienda sana sana utakuwa una sahani yenye wali mweupe na pilau, viazi viwili, nyama na Fanta Passion, siku imeisha. Lakini Mkristo huyo huyo Jumapili wakati wa ibada, ikifika wakati wa sadaka, na mikono yetu utafikiri huwa inajua, tukiingiza mkono mfukoni tunatoa hela ndogo kuliko zote, hiyo ndio ya Mungu. Yaani hela ndogo kuliko zote, hiyo ndio ya Mungu. Lazima tubadilike, tubadilishe fikra na mitazamo yetu. Kwa hiyo nitafurahi nikiona maneno ya mkuu wa mkoa hayaondoki hivi hivi. Wakristo wenzangu, tuache alama katika hospitali ile. Ninyi mliopo hapa, katika ile 5,000 ya mlo wa asubuhi, mchana na jioni ambao mngeilipa, ambao hivi sasa muilipi, ya siku moja tu. Yaani sisi wote tulioko hapa kila mmoja akimchangia Baba Askofu Butoke mfuko mmoja tu wa saruji, kwa idadi kubwa iliyoko hapa, wamepiga hatua kubwa sana. Lakini hatuwafurahishi tu viongozi wetu wa dini walioko hapa, tunakwenda kuandika majina yetu na hazina yetu mbinguni. Ndugu zangu Wakristo wenzangu, nawashukuruni sana kwa kuwepo nanyi siku ya leo. Narudia kusema tena, kama serikali tunafarijika na tunafurahi sana kuona madhehebu ya dini yenye mlengo wa kusaidia katika kutatua changamoto za wananchi wetu wa Tanzania. Ninyi hasa mtakuwa mnatimiza wajibu wenu na nafasi yenu katika jamii. Mnakwenda kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira, lakini mnakwenda kupunguza umaskini wa watu wetu kupitia shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kama serikali tunaendelea kuunga mkono jitihada hizi, na ofisi yangu kwa sababu inahusiana moja kwa moja na jambo ambalo mnalifanya hapa, nataka niwaahidi kwamba niko tayari na milango yangu iko wazi kutoa ushirikiano wa kutosha ili ATAPE iweze kufikia mafanikio. Mimi kuanzia leo ni mwana ATAPE. Lazima kama viongozi tuonyeshe mfano na tuunge mkono jitihada hizi, ili kesho na kesho kutwa mkiwa mnawataja watu wenu na mimi mnitaje.